Lakini vile vile nimepitia risala namna mnavyopitia kwenye changamoto. Niseme tu jambo moja, tupo kwenye mapumziko ya mwisho wa mwaka, na mkuu wa soko au mkuu wa masoko wa jiji tumempa likizo ya wiki 2.
Wa mwaka.
Kwa nataraji baada ya mwaka mpya ndugu yangu Buberwa mtafanya naye hapa ziara.
Sawa sawa.
Kama alivyozungumza dadangu Samjera hapa, ni kweli kwenye bajeti tumetenga maboresho ya lile soko. Na dadangu nikupongeze sana. Nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unazozifanya ndani ya kata hii. Ilikuwa ziara yangu ya leo kuja hapa nije na mwenyekiti wa wilaya kakaangu Saidi Sida, na wasalimu sana. Leo tutafanya tukio kubwa jioni saa 10. Tutasaini mikataba ya miwili ya uwashaji taa jiji la Dar es Salaam. Tumepokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maeneo ya mji yote yanawaka taa.
Taa.
Lakini kuendana na kauli yake ya biashara zifanyike masaa 24 hususan Kariakoo pale.
24.
Leo saa 10 nitasaini mimi na mkurugenzi mkataba wa kuweka CCTV kamera pale Kariakoo.
Kama. Ko.
Hiyo awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaipiga hadi airport. Kwa hiyo ukiwa wewe Mnyamwezi, Msukuma ni kibaka, umeiba unataka kukimbilia airport, tunakunasa mapema. Kwa hiyo kuendana na uwashaji huo wa taa, maana yake tunaleta taa katika mji wenu huu. Sijui mmeelewa? Maana yake tunaziingiza pale kwenye ile barabara inayotengenezwa pale. Mheshimiwa Rais tunamshukuru na tunampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Anapenda sana umoja wa watu. Anapenda sana watu wabadilike maisha yao. Nyinyi mna kikundi, hamjazuiwa kukopa kwenye halmashauri. Tuna ile 10% mikopo ya vijana, kina mama, watu wenye ulemavu. Sisi wanaume sasa hivi kasogeza umri hadi miaka 45. Kina mama hawa ndio wanaendelea hadi mwisho wa dunia. Kama utakaa na miaka 200, utaishi miaka 900 kama Nuhu, hamna shida, mkopo wewe utapata. Kwa hiyo mnaweza mkakaa kwenye kikundi chenu hiki mkafanya process za kwenda kwa mtendaji wa mtaa akawapeni semina ya mkopo, lengo na nyinyi mnufaike kwenye keki hii hapa. Naombeni sana muombe dua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo aliyofanya ndani ya miaka 3 na miezi ni sawasawa kama vile katawala miaka 10. Sasa yeye hatuna nyinyi cha kumlipa, ni kumuombea tu kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema na umri mrefu ili atufanyie maboresho zaidi na mambo mazuri ambayo yanakuja. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu awabariki, na risala hii nitaenda nayo. Afisa masoko atakaporudi tutaichambua kabla kuja site na kuja na majibu ya kero zenu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.